Angepigwa.
Maana unajua sasa hivi umewapa Simba kwamba bwana wazee wa nyau. Unajua Simba imekuwa sasa hivi jina ile la utani kama wazee wa nyau yani.
Wewe utopolo ndo unamuita Simba mzee wa nyau.
Ah, sasa unaona sasa. Unaona bwana. Kwa hiyo ikajipatia. Kwa hiyo kumbe lengo lilikuwa ni kuwatoa wale jamaa mchezoni.
Mchezoni.
Na hili Musa Jacob namuelewa kwa sababu unajua kama alivyosema na kama alivyosema hizi timu zetu nazo zikienda kule nazo zinafanywa vitimbu kwa shiwa.
Vituko ni kweli.
Mimi nishakwenda nchi moja ya Kiarabu, yani unawashiwa tochi.
Ile Algeria nafikiri ile.
Algeria, mechi ile Algeria mechi na vilabu ilikuwa wakati ule. Yaani Waarabu wana style yule mechi za usiku wanakuashia design kama tochi hivi.
Mtoche.
Yaani kuchanganya yani.
Ya, na baada ya huyu kuingia na paka pale, nakumbuka goalkeeper wa timu ya Platinum alichukua chupa ya maji akawa na ya rusha kwenye lango lile.
Anamwaga mwaga.
Yes, nakumbuka.
Naye akawa anauondoa uchawi
Alikuwa
Sasa sijajua
au alikuwa anafanya nini? Sijajua.
Sijajua mwenyewe. Sio tayari washapoteana.
Eh?
Lakini mbona leo umekuja na paka ambaye sio mweusi? Siku ile ilikuwa ni paka mweusi, leo umekuja na paka rangi nyeupe.
Au huyu mtoto wako.
Nyeupe.
Wapo wengi.
Yani yeye ni mzee wa paka.
Wapo wengi.
Kwa kifupi anao wengi.
Wapo wengi.
Anao wengi. Ila watu walitaka mweusi yule.
Ndio maana mweusi.
Walikuwa wanataka ambaye
Yule mimi nilimwambia asije na mweusi kwa sababu angetutisha.
Tungekimbiana.
Nilimwambia bwana pale wataogopa pale watu wote studio watatimka pale. Njoo kidogo na paka mzuri mzuri.
Yule paka siku ile uliweza kumrejea, maana baada ya pale purukushani na watu wa usalama namuona alikuwa anakimbilia katika eneo la chini la matangazo. Labda ulirejea kumchukua au ilikuwaje baada ya tukio lile?
Sikurejea ile nashangaa nirudi nyumbani nimekamkuta.
Haiwezekani.
Kwa namna gani bwana?
Yaani wewe paka umerudi nyumbani, yule paka umemkuta nyumbani.
Na unakaa wapi?
Wapi?
Kibo, Ubungo Kibo.
Ndio maana niliuliza hapo awali, nimuuliza yeye ni mtaalamu
Bwana,
Ah, bwana.
kweli au
uchawi upo.
Amna.
Hii bwana uwezi mzee wa paka uwezi kutuambia chochote bwana.
sasa amefikaje?
Amna, yupo.
Wewe paka umwache uwanja wa Mkapa.
Yes.
Unarudi nyumbani Ubungo
Ubungo.
Mungu wa Kibo.
umemkuta.
Mwenyewe nashangaa nimemkuta kwa Matila pale kwa msosi pale. Nimemkuta paka Mungu.
Ukamchukua paka wako.
Yule kazi kashamaliza. Na maana nani wapo wengi kwa sababu mmoja mmoja.
Angel Marcelo.
Sasa kwa mfano hapo anapopiga nyau hiyo anataka nini? Maana naona kama anataka mic hapo, anataka kama kuja kwa juu naye anataka kunguruma nini naye.
Anataka ongea na wewe akupashe.
Unajua paka wala.
Ba
Sasa wasikilizaji nao wana maswali pengine ya kukuuliza. Tufungue laini zetu za simu kwa sababu wewe unajua ulileta gumzo.
gumzo.
Kitenge.
Na ndio maana Sports Arena tukaona tukulete hapa.
Angel Marcelo umemsikia?
Angel anasemaje?
Paka Wasafi hawezi kuwa mweusi.
Kwa sababu na mimi nimwambie bwana sisi Wasafi bwana. Wewe njoo na paka yule ambaye ni mweupe.
Mweupe.
Bwana hebu tuwasikilize wasikilizaji Mwanaidi.
Hello.
Huyo hayupo.
Huyo hayupo tayari.
Lakini wasikilizaji wengine nao pia wametuandikia kulingana na wanavyomsikia mzee wa paka. Sababu bwana mzee wa paka, paka hawa unao wengi nyumbani ama inakuwaje? Ameandika anaitwa Ali Namnani.
Paka wapo wengi. Na maana mimi ni mzee wa paka. Na maana kila paka kwenye mneo wa Kibo pale ni wa kwangu.
Ala. Na hii sasa unawaambiaje wapinzani wanaokuja wa Simba hawa? Utaendelea kuwatisha na paka wako au itakuwaje? Maana Simba unajua ameingia katika hatua ya makundi.
Hatua ya makundi.
Na mechi ya kwanza unajua anaanza ugenini, anaanza na AS
Vita.
AS Vita.
Vita.
Kama unavyojua sisi akija hapa AS Vita atoke na kwa tutajitahidi tutasema ili tupate hata draw au tuwafunge kabisa AS Vita. Kutokana na ukubwa wa Simba.
Hebu ongea na msikilizaji.
Hello.
Hello.
Tafadhali punguza sauti ya redio yako tuweze kusikilizana vizuri.
Tuweze kusikilizana.
Haya, habari?
Hello. Hello.
Habari.
Tunakusikia.
Unaongea na ndugu Ramadhani Muhibu kutoka Himalaya Kilwa.
Haya, twende kazi, twende mzee wa paka anakusikiliza.
Nataka nimuulize huyo mzee wa paka alipewa ruhusa gani mpaka akapita na huyo paka?
Ruhusa gani vipi? Sijakuelewa.
Wakati ukienda huko taifa unakaguliwa, ilikuwaje mpaka naye akapewa nafasi hiyo ya kupita naye?
Haya. Bana anauliza msikilizaji, unasikia? Wewe uliingiaje naye huyu paka?
Uliingiaje?
Sasa pale si au ulimficha wewe kwenye mfuko wewe?
Ya ukaguzi.
Pale hata ukimficha kwa mfuko lazima aonekane.
Kwa hiyo nani alikuruhusu?
Hakuna mtu aliyeniruhusu, na maana hata ungepewa kitenge usingeniona paka yule jinsi nilivyoingia naye. Na maana hata mngeweka kamera 100
Uliingiaje naye?
Unaona mambo haya sasa?
msingemuona.
Unaona?
Tuanzie hapo.
Ndio maana mambo yanaanzia hapa haya.
Ndio.
Yaani huyu wewe umeingia na paka, huyu paka hakuonekana pale.
Hakuonekana. Hata mngeweka kamera 100 msingemuona.
Kivipi sasa?
Alikuwa mweusi sana.
Alikuwa na staili yako ni hii, mbona unavaa nguo nyekundu? Yani na watu wanajua mambo mengi
Kama Kalumanzila.
Unavijua hivi? Unavijua vifaa hivi nyekundu nyekundu?
Tunaonaga katika picha tu za Nigeria.
Hivyo vifaa wanatumia waganga wa
Tunaonaga zile vifaa
Sio vitu vya asili, yeah.
jadi.
Vya asili.
Na waigizaji wanaigiza, kupata taswira kama hiyo.
Wanaigiza.
Kwa
Tunaona.
Vibuyu hivyo.
hiyo hakuna jipya. Ndio maana hata hilo no, mfano hata jambo lako hilo lilishtua.
Kumbe waigizaji.
Wewe unafikiri kwa nini watu walishtuka?
Lazima ashtuke kwa sababu ya paka.
No, yani si jambo jipya katika ulimwengu wa Kiafrika. Yes.
Yani ni jambo la kushtua.
Alafu pia vibuyu vyako ukijaribu kuangalia viko kama vina, yani ni vyeusi, kwa hiyo inaonyesha kwamba vinatibia yani. Maulid, yani vina, kama vina vitu vitu ndani. Ndio maana tunakuwa na maswali mengi sana. Je, wewe ni mtaalamu kweli?
Wanasema
Hapana, sio mtaalamu. Dhumuni langu kama lile niliwaambia kwamba lilienda kuwatoa kimchezo wale jamaa.
Bana, huyu alikwenda kuwatoa kimchezo wale jamaa. Sasa tunarudi kwa sababu wasikilizaji nao wametuandikia wengi, tunarudi.